Sasa tutaishia hapo kwa leo. Kuna kazi nilikuwa nimewapatia jana na mlifaa kusubmit leo. Nimeona Lonare na Zawadi wamesubmit kazi yao. Tuni, kazi yako iko wapi?
Mwalimu, nilikuwa nisubmit hiyo kazi hii leo, lakini flash disk yangu sioni.
Umeanza kuwa mzembe. Hakikisha umesubmit kazi yako kabla ya siku kuisha. La sivyo utakipata cha mtema kuni.
Lakini mimi si nilikuwa na hiyo flash disk nikikuja asubuhi. Lonare, ulikuwa wafanya nini kwa bagi yangu?
Bagi lako? Mimi sikuigusa bagi lako. Kuifanyia nini tena?
Nashuku wewe ndio ulichukua hiyo.
No, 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 mimi sikugusa bagi lako.
Kwa taarifa yako, nataka hiyo flash disk yangu.
Lakini hii klasi ni kama inanichukia. Sasa huyu Zawadi. Lakini ni sawa. Sawa.
Ah, flash disk. Inaweza kuwa imetoka wapi? Ama ni ya wale wanafunzi. Ile darasa nimefagia ya mwisho inakaa ni ya hao wanafunzi. Acha nikarudi niwaulizie juu wanaweza kuwa wanatafuta. Hamjamboni.
Hatujambo.
Kuna yule yeyote anaweza kuwa amepoteza flash disk yake?
Ah, flash disk yangu.
Nilipoenda kutupa takataka, nilipata flash disk. Na hii ndo darasa ya mwisho nilifagia. Sawa, ndo maana nimekuja kuuliza.
Asante sana Nora. Asante sana Nora.
Alafu nilikuwa nasema ni mimi nimeiba flash disk.
Samahani Lonare. Pole sana.
Pole sana Lonare kwa kusingizia uongo.
Think twice before you talk.
Excuse me, mwalimu.
Yes, Tuni, come in.
Hujambo?
Sijambo.
Nimeleta kazi yangu.
Tuni, jana baada ya lesson nilikuambia usubmit kazi yako kabla siku kuisha.
Mwalimu, nilikuwa nilete lakini flash disk yangu ilikuwa imepotea.
So saa hii mimi siwezi kukusaidia cause already nilishasahihisha kazi za wenzako na nime upload results kwa system. Hakuna vile naweza kukusaidia.
Mwalimu, nawe nielewe.
No, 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 no. Kindly get out of my office.
Tafadhali mwalimu.
Excuse me. See the door, please.
Mwalimu. Excuse me, teacher.
Yes.
Hujambo?
Sijambo.
Mwalimu, nilikuwa na issue na Mr. Kombo. Kuna kazi alikuwa ametupatia jana, lakini mi sikuweza kusubmit kwa kuwa flash disk yangu ilikuwa imepotea.
Wa department gani?
Media.
Ngoja nimpigie simu nione kama nitakusaidia.
Haya.
Hello.
Hello mwalimu.
Yeah, good morning sir.
Morning, morning.
Aha, kidogo kwa kusumbua.
Yeah.
Uko na class? Nilikuwa nauliza kama uko na class.
Okay, saizi sina class, niko kwa ofisi tu hapa, nilikuwa nimetulia kidogo.
Basi hebu sogea kwenye ofisi yangu kidogo, nina haja nao.
Oh, sahi sahi tu mwalimu.
Saa hii saa hii.
Okay, I'm coming.
Ah, nashukuru.
Sawa.
Yes sir.
Ah, samahani sana mwalimu kwa kukusumbua.
Ndio.
Huyu ni mwanafunzi katika darasa lako. Amenieleza kuwa ulikuwa umepeana assignment na ukasema submission ni jana, lakini hakuweza kusubmit.
Ndio.
Leo asubuhi kwa njia moja nyingine amekuja kwa ofisi yako na hamkuweza kupatana. Hebu mueleze mwalimu kwa nini hukuweza kusubmit assignment yako jana.
Mwalimu, nilikuwa ni submit kazi yangu jana, lakini flash disk yangu ilikuwa imepotea, kwa hiyo nikaipata kuchelewa, nikaenda nyumbani, ndio maana nikakuletea leo asubuhi.
Lakini jana nilikuwa nimekueleza vizuri kwamba siku isiishe kama hujasubmit kazi yako.
Mwalimu, niwie radhi, nilikuwa naitafuta.
Wajua wewe ni jukumu lako kama mwanafunzi kuzingatia muda ambao umepewa.
Na
Kwa hivyo siku nyingine mwalimu akikupa kazi na akupatie muda, make sure unazingatia ule muda ambao amekupa. Mwalimu, nilikuwa nakuomba kwa leo muwie radhi, alafu siku nyingine akirudia itakuwa ni kesi nyingine.
Sawa, nitamsamehe, lakini sasa wakati mwingine mwalimu isijirudie, maana sasa itakuwa ni kama ni madharau.
Mwambie mwalimu pole.
Mwalimu, pole, haitajirudia tena.
Sawa sawa.
Na nashukuru sana mwalimu, uwe na siku
Asante, karibu.
Asante.
njema.
Kwako pia.
Asante mwalimu.
Haya, karibu tena.